Gumtu alipomwona Ana katika ile hali, akamwangalia mkewe, akaona mkewe amelala. Haraka akamshika Ana mkono na kumvuta nje ya chumba. Alipomtoa Ana akawa analeta ubishi akitaka kurudi ndani ya chumba. Gumtu akamvuta kwa nguvu na kuelekea naye sebuleni. Gumtu na Ana walipoelekea sebuleni, Mima akafungua mlango na kuingia chumbani kwa Gumtu. Kisha baada ya sekunde kadhaa akatoka, huku Gumtu akawa anamfokea Ana kwa sauti ya chini kama asiyetaka mkewe aamke. Ana akaongea kwa sauti ya juu akamwambia, sikia, mkeo amelala usingizi mzito, hawezi kuamka kwa sasa, hata ufanye nini. Ghafla akatokea Mima akamwambia Gumtu, kuwa huru, mkeo hawezi kuamka sasa hivi. Ile salad haikuwa diet salad, ilikuwa ni salad ya usingizi, ndiyo maana ilichelewa kufika mezani. Gumtu, ulijifanya mjanja sana, lakini ujanja wako tutaukomesha. Gumtu naye akaanza kuongea kwa sauti ya juu kwa hasira, huku akifoka, akawaambia, sikieni, mnachotaka kutoka kwangu ni nini? Hebu nielezeni, sababu kama mimi kuoa ni maamuzi yangu, hamuwezi kunipangia mwanamke wa kumuoa. Mima akacheka kwa sauti, kicheko cha dharau, kisha akamwambia, kama ni hivyo, kwa nini uliniahidi utanioa? Gumtu, yani nilikutambulisha mpaka kwa mama yangu mzazi, halafu ukanipotezea ghafla, kumbe unaenda kuoa. Ana akasema, mimi uliniahidi utanioa, tena ukakubali kubadilisha dhehebu, ukawa unaswali kanisani kwetu, halafu ghafla ukatoweka. Hivi uliona jiji kubwa sana hili kuwa tusingeweza kukutana? Sasa tumekutana, halafu tumekutana ndani kwako, nyumbani kwako, tuna uwezo wa kufanya chochote. Gumtu kwa hasira akawaambia, nyinyi mtanipa kesi. Kwanza kesho pakikucha nitamweleza mke wangu kuwa mumemwekea dawa ya usingizi kwenye salad. Mima akamwambia, kwa bahati mbaya, kadri siku zinavyozidi kwenda, mkeo hatoweza tena kukuamini. Ana huku akicheka kwa dharau akamwambia, eti nitamwambia mke wangu, si mpaka hapo atakapoamka, kama ataendelea kuwa bado mke wako. Gumtu akawaambia, yani nyinyi nitakachowafanya hamtoamini. Hivi mnaviweza vita mnavyovianzisha? Mima akamwambia, vita ulivianzisha wewe, sisi tunaviendeleza. Hivi vita haviishi mpaka kila mtu akikosa. Sisi tulikosa mume na wewe utakosa mke. Gumtu akawaambia, kwanza mnawezaje kunijibu ujinga wakati mpo ndani kwangu? Gumtu kwa hasira akawasogelea kina Ana kutaka kuwapiga. Ana akamwambia, we ukitupiga uwe na cha kujieleza kwa mkeo asubuhi kuwa ilikuwaje mpaka ukatupiga. Mima akasema, tena sio cha kujieleza tu, bali cha kujielezea kitakachoweza kushinda tutakachojielezea sisi. Gumtu akaishiwa nguvu, akapiga hatua na kurudi chumbani kwake. Aliporudi akakaa kitandani, akawa anajiuliza afanye nini ili awaondoe wale wanawake nyumbani kwake. Akawaza sana, mwisho akapata wazo, na kila alipolipima lile wazo akaona kwa wazo lile mwisho wa Ana na Mima umefika. Kwa vyovyote vile lazima wataondoka, tena wataondoka wenyewe bila kuaga. Moyo wa Gumtu ukaanza kupata amani kila alipofikiria lile wazo. Akajiambia patakapokucha tu, jambo la kwanza kabisa ni kulifanyia kazi wazo hilo ili Ana na Mima waondoke pale nyumbani kwake. Basi Gumtu akamwangalia mkewe, akaita Esther kimya, akamuita tena kimya, akainua mkono na kumtikisa huku akimuita kimya. Esther hakuitika. Gumtu akasema, wanawake washenzi sana hawa, lakini kesho kiama chao kimefika. Gumtu akapanda kitandani, akasogeza shuka kumsogezea mkewe, kisha yeye akalala bila kujifunika. Huku Ana na Mima wakarudi chumbani kwao. Mima akamwambia Ana, kwa lile bomu la leo, mi naona tupange nguo zetu na tuweke vitu vyetu sawa, pakikucha hapatokuwa na ndoa tena humu ndani. Ana akamwambia, usiseme hivyo, huwezi jua, we ulitegemea kama ile plani ya kondom ingefeli bila kuleta matokeo. Mima akasema, kwa tulichofanya leo, niamini mimi, asubuhi pakikucha Hakuna tena ndoa hapa. Ana akamwambia Mima, haya tulale, pakikucha tutajua mbivu na mbichi. Basi Ana na Mima wakalala. Asubuhi pakakucha. Palivyokucha, Ana na Mima wakaamka na majukumu yao ya kawaida kama wafanyakazi, huku wakisikilizia nini kinaendelea. Je, ndoa bado ipo au la? Huku chumbani Gumtu akawa ameshaamka, ameoga, anavaa tayari kwa kwenda kazini. Esther bado yupo kitandani amelala. Gumtu alipomaliza kujiandaa, akaona kabla hajatoka amuamshe mkewe ili ahakikishe dawa aliyowekewa kwenye salad imeisha au la. Gumtu akamtikisa mkewe kumuamsha. Esther akaamka. Alipoamka akajinyoosha nyoosha, kisha akamwambia mumewe, saa ngapi saa hizi? Gumtu akamwambia saa 2 kasoro. Esther akasema, nimelala usingizi ambao sijawahi kulala tangu nizaliwe. Gumtu akamuuliza kwa nini? Esther akamwambia sijaota, sijajigeuza, sijashtuka, yani nilivyoweka mwili kitandani jana usiku, saa hizi ndiyo naamka. Kama nimeweka mwili na kuamshwa hapo hapo. Gumtu akamwambia utakuwa uchovu huo, fanya uamke tu. Basi Esther akainuka akasogeza shuka pembeni ili atoke kitandani. Baada ya kusogeza shuka pembeni, Esther akashtuka kuona chupi ya mwanamke ambayo siyo yake pale kitandani kwao.
MwambaFix